Mjini, michezo ya jadi, wana michezo ya ngoma za asili wa makundi yote. Michezo ya jadi, michezo ya jadi. Ndugu mwenyekiti, leo tarehe 19 mwezi wa 5 2025 nimewaita hapa ofisini kwangu, ofisi ya mbunge wa mheshimiwa mbunge wa jimbo Shinyanga mjini, Mheshimiwa Patrobas Katambi, mbunge na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, ambaye kimsingi tarehe 16 mlimwalika kuwa mgeni rasmi kwenye mashindano ya fainali ya michezo ya jadi ya wilaya ya Shinyanga mjini ambayo yalitambulishwa kama Katambi Jadi wilaya ya Shinyanga mjini. Na mheshimiwa mbunge kwenye kuzungumza aliwaahidi vikundi vyote takriban 26 atawapatia angalau fedha kidogo kwa ajili ya kujikimu, lakini pia kwa ajili ya kuendeleza utamaduni wao kwenye kata mbalimbali. Na leo sasa kama tarehe 19 nimeona sasa niwaite, mheshimiwa mbunge ameniagiza nije nikabidhi kwa niaba yake. Alitamani yeye pia awepo, lakini kama mnavyojua bunge linaendelea na yuko bungeni Dodoma, anafahamu kwamba leo nimewaita na yeye pia atawasalimia sana. Kwa hiyo kwa ridhaa hiyo niombe sasa leo nikabidhi fedha ambazo kimsingi mheshimiwa mbunge alisema kwenye kila kikundi. Nadhani fedha hiyo ni takriban milioni 2,600,000 ambayo nitakabidhi kwa kila kikundi shilingi 100,000 100,000. Hiyo fedha nyinyi ndio mtajua namna kufanya. Kama utaona sasa uende studio, kama utaona labda kuendeleza kipaji chako. Mheshimiwa mbunge kimsingi alifurahi sana na anasema kwamba atakuwa bega kwa bega na nyinyi. Mwisho anawatakia kazi njema, lakini pia huko muendako mfike mrudi salama. Tunajua huko mmetoka kata mbalimbali, si ndio? Lakini pia muendelee kumuomba Mungu, muendelee kumuomba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia na wasaidizi wake, makamu wa rais, lakini pia na katibu mkuu na baraza la mawaziri pia, lakini pia na mheshimiwa mbunge na viongozi wote ambao kimsingi wenye dhamana ya kuongoza kwenye nchi hii, aidha kwenye nafasi ya kitongoji, kijiji, kata pamoja na wilaya, mkoa mpaka na taifa. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge anawapenda sana, na ndio maana mimi sikusita. Kama mnavyofahamu, mheshimiwa mbunge tena ndio miongoni ambaye kimsingi aliyofadhili 100% kwa mashindano haya. Kuanzia mwanzo mnapoanza kuibua hivi vipaji, mheshimiwa mbunge ndio aliyofadhili. Kwa hiyo leo hakusita sana pia kusema kwamba angalau kwa sababu mlimfurahisha, mlionyesha ngoma kimsingi zilionekana, na kama vilivyosema na nyinyi mimi mara kwanza tulishakutana nyinyi na nyinyi mara ya pili kule Mazingira Center, niliwaambia kwamba kipaji chako hiki kitafika mbali. Na nikwambie tu hivi, siku ya fainali kimsingi yamefika mbali kweli. Aliyeonyesha kupuliza moto, aliyeonyesha kusigina mahindi, aliyeonyesha kucheza ngoma, aliyeonyesha nyoka, vipaji hivi vimeonekana. Kwa mimi leo ni kimsingi naomba nikabidhi milioni 2,600,000. Sasa mimi leo ninakabidhi ili kila mmoja angalau apate hiyo hela ambayo kimsingi mheshimiwa mbunge alivyosema. Lakini tuendelee kumuomba Mungu, si ndio? Vipaji hivi kimsingi natamani viendelee. Shinyanga tulikuwa tumelala sana kwenye masuala ya ngoma za asili. Sasa tuendelee kuamka. Mimi mwenyewe nilifurahishwa sana. Lakini pia hata kama mkiendelea kufanya huko mazoezi huko mlipo, msisite ofisi ya mbunge kuiona basi ije ishuhudie tena. Natamani mkiwa mnafanya mazoezi, mimi niko tayari kwa niaba ya mbunge. Sababu natamani pia unaweza kuona hicho kipaji chako kikaonekana sehemu nyingine. Utamaduni sisi wa Usukumani huku watu wanapenda sana kuburudika. Kwa hiyo kama una jambo lako kwenye kijiji, kwenye kitongoji, kwenye kata yako kule, kama mimi ofisi yangu kama niko free naweza nikaja kushuhudia ili na mimi pia nicheze.
Katambi oye! Katibu mbunge oye! Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu kwa afya njema, ametukutanisha tena tukiwa salama salimini. Sio kwa akili zetu kwa kweli, tumetoka mbali, tumepitia mengi. Yote tunamshukuru Mungu. Sawa jamani. Naomba nimshukuru sana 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 kwanza katibu wetu, katibu wa mbunge Samueli, amekuwa kiungo kikubwa sana katika chama hiki cha michezo ya jadi au utamaduni. Kwa kweli katibu, Mungu akubariki sana sana sana. Shukrani zangu za pili zimwendee mheshimiwa wetu, mbunge wetu, kaka yetu, kipenzi chetu, mtu wa watu, mtu safi, mtu simati. Katambi oye! Tuna imani na Katambi oya oya. Katambi wetu kweli Tu kweli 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 kabisa, ni kweli kabisa, tuna imani na Katambi. Makofi kwake. Jamani, naomba niongee kitu kimoja. Tulivyokuwa tunazunguka kule kwenye makata, tuliwezeshwa sana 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 na Mheshimiwa Patrobas Katambi. Hatukuja kwa nauli yetu, hatukushikwa njaa, hatukuteseka. Si mlikuwa mnatuona tunapendeza? Mpaka leo napendeza. Katambi oye! Mama Samia oye! Tunamshukuru sana mheshimiwa wetu, ametuwezesha kufufua michezo ya jadi au tamaduni ambazo zilikuwa zimesahaulika katika uhalisia wetu au katika nchi yetu au nini mkoa wetu wa Shinyanga. Mimi kama mimi sikutoka nizaliwe nilikuwa sijawahi kuona vitu kama hivi, lakini nimekutana na watu Waswezi, ingawa walituogesha matusi sana, sikujua kumbe ni kanuni, ni desturi. Kwa hiyo tumshukuru sana mbunge, tumeona vitu vingi katika ziara hii tuliyotembea. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi, tumeona vitu vingi. Mungu awabariki sana sana sana. Naomba katibu ufikishe salamu zetu kama viongozi wa wilaya, ngazi ya wilaya. Mheshimiwa mbunge tunamshukuru sana kwa mchango wake mkubwa. I say hello. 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 Yes. Mungu ambariki sana mheshimiwa. Ambariki sana sana sana. Ingawa hayuko hapa, lakini mimi Biblia yangu na imani yangu inaniambia ulituma neno nalo linafanyaje? Litamfungua au litamfikia. Basi ili neno limfikie mheshimiwa wetu. Mungu ambariki sana. Hatuna cha kumlipa ila malipo yake jamani. Kula kwa nani? Katambi. Katambi oye!
Kwa majina naitwa Shoka bin Kisu, ni msanii wa ngoma za asili na toka kata ya Chamagua. Kiukweli nipende kushukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo kama hili. Viongozi wetu, mbunge wetu kawezesha kutukumbuka sisi wasanii wa ngoma za asili na kuweza kutukusanya maeneo haya kwa ajili ya kutupa chochote ambacho alikuwa ametuandalia kama wasanii. Kiukweli kabisa nipende kumwombea Mwenyezi Mungu tu aendelee na Mungu amtunze. Sisi vijana wake tupo, na kwa niaba ya wacheza ngoma wenzangu kwa kweli tumeshukuru sana kwa jambo hili, katuwezesha, na kama alivyoahidi kwamba atatushika mkono kwa yale yote ambayo yanaendelea, na sisi mapungufu yetu tulionao kama wasanii, kwa kweli na sisi tunamwahidi hatutamwangusha. Na sisi kama wasanii ambao tunaweka sasa taswira nzima ya kutoa maudhui yetu kwa njia ya message ya kuimba, tuna nyimbo zake nyingi na tunapongeza kwa kazi walifanya kwa jimbo zima na wananchi wote wanafurahi. Na mengine mafupi mafupi tu ambayo sasa ni ya watu ambao wanakota na aira zao, hayo ni ya kwao, lakini sisi tunamuelewa Katambi wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Lina nalitanwa nalikang'wa Gibe Budoya kwinga kata ya Ng'wamalili. Nimila habutongi ya bana michezo bichane abajadi. Talumbile sana alafu tulilomba tongeje kuja butongi bunguno ese yaseba. Tulilomba ipole ibize jina kale umobalili kale. Na yulomba sana uongozi wa ng'wandugu wiso Samia Suluhu Hassan alitongela jisumba sana ikula jakwe ahali nene iliho ndio. Nenga hoi noja hali Katambi, ukatambi kula yane iliho ndio. Nenga hoi noja ahali diwani one ufurushi kula yane ili ndio. Viongozi pya bose nalibalumba sana ukututongela paka ijadi yise Shinyanga na bamama nalilumba sana ise yise nalilomba uSamia ayendeleze kuja butongi nakumalila hanaho.
Tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa hatua zote tulizopitia. Tumepitia changamoto nyingi, hasa siku ile ya fainali ambayo gari lilitusomba kututoa majumbani mpaka kutufikisha katika uwanja wa mpira wa Kambarage. Tumefika salama, tumecheza vizuri, Mungu akatusimamia, tukamaliza ngoma zetu na michezo mingine yote vizuri, na tukarudi nyumbani tukiwa Vizuri. Hilo ni jambo la Mungu alilolitenda kwetu. Sehemu ya pili, tunapaswa wote kwa pamoja tumpigie Patrobas Katambi, mbunge wetu wa jimbo la Shinyanga mjini, kwa kazi kubwa ambayo amesababisha sisi kufika pale uwanja wa Kambarage. Tumpigie makofi. Alijitoa kwa sehemu yake, akathamini michezo ya jadi, akatupa, akatuwezesha na tukala, tukashiba, tukapanda gari, tukarudi nyumbani tukiwa salama. Tunapaswa kumpigia makofi kwa sababu amejitoa. Tupige makofi kwake. Lakini tunatakiwa tumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye amekuwa kielelezo cha taifa hili kwa sababu utamaduni wetu ulikuwa umeanza kupotea. Baada ya kukaa chini na akatafakari kwa hekima zake na unyenyekevu wake, akasema hapana, nitatembelea mikoa yangu yote, nitahamasisha na hatimaye tupate vipaji ambavyo vinaonekana vipo lakini havionekani. Akatoa maelekezo kwa maafisa utamaduni kila mkoa. Mwaka 2023 tukapata taarifa kuwa tunahitaji tuunde vikundi vya michezo ya ngoma za jadi. Mkoa wa Shinyanga tulipatikana sisi ngazi ya wilaya, na sisi hatukuwa wachoyo, tukateremka katika ngazi za kata, tukatafuta viongozi wa ngazi za kata, wakaunda makundi, na hatimaye leo tumesimama watu ambao Mungu amependa leo tusimame hapa tulipo. Tunapaswa kumpigia makofi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunamuombea kwa Mungu hekima hii ambayo yeye ameianzisha isiishie hapa tulipofika leo, aiendeleze. Tunamuomba sana kwa kuwa tumesimama imara kwa ajili yake kama kiongozi wa taifa. Na sisi nembo inasema michezo ya jadi ni kielelezo cha taifa na urithi wetu. Hivyo tunaunga mkono juhudi zake za yeye kusimama na kuona kwamba michezo isije kapotea tu, hata watoto wadogo kama hawa wakakosa namna ya kujua kwamba hivi urithi wa Mtanzania ni nini, hasa Msukuma. Tunapaswa kuonyesha vitu vingi zaidi ya vile tulivyoviona siku ile. Na sisi kwa sababu mbunge ameamua kujitolea, aliahidi siku ile atatuwezesha hii shilingi 100,000 kama vikundi, lakini akasema pale tunapokuwa tumepungukiwa ataongeza nguvu. Sisi tumeahidi tutashirikiana naye, tutaonyesha vipaji vyetu, mapungufu yatakayotokea tutamuomba, atalizia, akilizia atatusaidia. Lakini hata taifa, mama wa taifa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumuombe kwa heshima, tumuombe ashushe chochote kitakachokuwa kimepatikana katika vikundi hivi, kwa sababu wanaocheza ni Watanzania ambao kimsingi hawana uwezeshwaji. Wapo, ni vikundi vipo, lakini nguvu ya kufika mahali pa kwenda studio, kutembea kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine kama